Kia mabawa unatoa hela kwa madoido. Kwa nini sasa? Riziki ya mtu unaitoa kwa madoido? Jamani, si ndio tunasema
Hebu soma. Sawa, mauzi hao. Hebu soma hapa.
manunuzi ya nini?
Soma.
Wewe unajua kusoma, umeandika ovyo ovyo tu. Sio umeandika nini? Sio umeandika ujinga, unajitilia pata mwenyewe. Unaandika unajitilia pata mwenyewe, uwe na akili. Yaani anaandika anajitilia pata mwenyewe. Unaniambia mimi nisome.
Kumbe hujui kusoma maskini.
Nipe hela bwana.
Wewe hapo nakupa.
Bwana, hesabu hizo.
Ah, nipe hela Isa, hela hizi hapo, nipe hela nitie mfukoni.
Nakupa. Sina cash nakupa, subiri nakupa.
Nipe bwana, usiniambie keshi.
Nikupe hata laki basi kwa laki.
Za nini kwani unipe laki? Naona hela si hizo.
Kwa pole subiri, umeanza mambo yangu, nitakupa nyingine.
Ah, usinipe mambo ah, wewe nipe hizo nitie mfukoni Isa, magari tumeuza mengi.
So wewe subiri nitakupa.
Usiniambie kwa polo. Ah, kwani unakuwa hivyo Muislamu gani?
Tulia. 1 2 3 4 5 6 7 8 9.
Usimhesabie mtu kwa nguvu riski ya kuchukua.
Ah, kwa pole nakwambia.
Ah, Isa, ah, nipe hiyo mita tumalizane. Ah, hii 200,000 Isa ni hiyo begani? Ah, usiniambie tulia kwenye riski.
Tulia tu. 1 2 3 4 5 8, shika.
Ah, Isa nipe. Ah, sinaone kolo bwana. Unauza magari kwa jina langu na nipe hela hii. Hivi kwa mwezi ungeweza kunilipa unacheka cheka.
Sasa 200,000, wewe 500,000 kwa siku bei gani?
Haya, sasa 500,000 unampa nani?
Eh,
Utakuja kusikia nyumba zimeanguka wakuite.
Osho tajiri.
Bali. Umedondosha.
Doto. Osho basi.
Unasemaje na wewe dalali kaa omba. Umevaa nguo za kanisani umekaa mlafi.
Osho bwana.